Maeneo ya Cheptais, Mlimani Elgon, Sirisia na Bukokolo, kaunti ya Bungoma. Ruto akaendeleza siasa zake za Hustler Nation akisema ana ajenda ya kumfaa kila mwenyeji.
Ajenda yetu ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayozalisha nafasi za kazi milioni 4 ili hawa vijana wapate ajira, wajisimamie, wawache kuhangaika.
Mwito ukawa kwa Hustler Nation, ujenzi wa uchumi utaafikiwa, kwani mikakati ipo kuhakikisha yale.
Mwaka ujao tutawapangia mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, sheria ya kulinda hiyo biashara yao, na vile vile pesa ambayo watatumia kuinua hiyo biashara yao ikuje juu.
Kwa kuwasuta wapinzani wake, akasema walipokuwa mamlakani hawakuwatenda kulingana na matarajio yao.
Si mnajua mimi nashindana na wangwana wengine hapo. Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si ni namna hiyo? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa Mount Elgon, sawa sawa? Si mumeona district, sub county ya Kopsiro si imetangazwa juzi? Si muliniuliza hiyo sub county? Si sasa tuko na sub counties tatu hapa Mount Elgon. Mi nataka niwaulize, hawa wote mi nashindana na wao, si wamepata nafasi ya uongozi? Si walikuwa na cheo kama hii yangu? Sasa mimi nikisimama hapa Mount Elgon, si barabara nimepanga kutoka kule Kapsokwony, hii barabara tunatumia, si mimi ndio nimepanga? Si imejengwa? Si TTI inajengwa hapa chini Kopsiro? Si stima ndio hii imefika watu 130,000? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mount Elgon, kazi ya hawa wenzangu ninashindana na wao ya hapa Mount Elgon, kazi yao iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya hapa?
Naye wakimsifia kwa ajenda zake za mpango alionayo wa kumfaa Mkenya.
Na nimemwambia naibu wa rais, unajua hapa Mount Elgon hakuna haja ya kugawana ati mtu anaenda chama hii chama hii, na hakuna watu wote wako UDA. Hata nimemwambia Evans hapa, rafiki yangu, nikamwambia Evans badala ya kuhangaika Ford Kenya, baada ya kuhangaika Ford Kenya akuje UDA tumalizie na UDA.
Na watu ya Sirisia ni kama mapacha, na sisi tunakaribisha wewe, sisi tuko nyuma yako 24/7, tunafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba wewe umeingia Ikulu come 2022.
Quinton Musyoka, Undugu TV.